Bana, katika moja kati ya tukio ambalo limeonekana leo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo kulikuwa kunapigwa dabi ya Kariakoo, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club ambapo Simba ndo wenyewe walikuwa wenyeji. Video ambayo unaitazama ni inamuonyesha ama inaonyesha baadhi ya wachezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa kuna Jezi Moloko akiwa kwenye upande wa kona, kama akikanyaga kanyaga, kama akishindilia vitu fulani hivi na miondoko yake hiyo ya kucheza cheza. Sasa watu wamelitafsiri hilo tukio kama aina fulani ya kitendo cha ushirikina, lakini tunafahamu kwamba mnyama amepoteza kwa jumla ya magoli 5-1 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ni mchezo wao huo wa kwanza, raundi ya kwanza hii, msimu mpya wa NBC Premier League, nikizungumzia mwaka 2023 na 24. Sasa tukio ambalo nalitazama ni tukio ambalo wengi wamedai ni ushirikina, lakini ndio hivyo, mnyama ashapoteza mchezo huo wa kwanza, na sasa hivi sasa mpinzani ambaye ni Yanga akiongoza akiwa pale na pointi zake 21. Mnyama sasa anashikilia nafasi ya pili. Lakini baadhi ya video pia imemuonyesha ama video matukio pia imemuonyesha kocha Miguel Gamondi akimwaga maji katikati ya uwanja kabla mchezo huo kuanza, na ilikuwa ni dakika 20 kikosi cha Yanga kiliweza kutangulia kwenye dimba hilo la Benjamin Mkapa. Lakini baadhi pia ya watu wameweza kuongea. Mohamed Hussein ambaye ni captain pia wa klabu ya Simba Sport Club anasema leo tulijua Young Africans watatumia mawinga, lakini badala yake wametumia viungo wengi zaidi katika eneo la kiungo. Ilikuwa ngumu kwetu, japo mwalimu alijitahidi kubadili mfumo. Mohamed Hussein akizungumza baada ya mchezo kutamatika. Lakini pia pongezi za hongera pia kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, anasema hongereni Yanga kwa ushindi dhidi ya Simba katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Upinzani wenu wa jadi wa zaidi ya miaka 85 sasa ni sehemu muhimu ya burudani yetu. Mnawaleta pamoja na kwa namna kipekee mamilioni ya Tanzania ndani na nje ya nchi yetu. Hayo ndo mambo ambayo yapo pale. Lakini moja kati pia ya wachambuzi wa soka, namzungumzia Swaleh Mawele, anasema mmegundua kitu? Yanga walikuwa clinical mno, wametumia kwa zaidi ya asilimia 95 nafasi walizotengeneza. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kukosa magoli sio tatizo, ila kukosa magoli mengi ndio tatizo la msingi. Mmejifunza kitu kwenye somo la kutaka mchezo, Yanga wamepiga A. Unaona? Lakini pia kuna matukio yanaonekana kwamba kuna baadhi ya mashabiki wamegoma kutoka uwanjani, ikiwa miongoni mwao ni mashabiki wa klabu ya Simba. Ahmed Ali naye anasema leo tumezidiwa na mpinzani wetu na hatimaye tumeadhibiwa. Hakuna unachoweza kusema zaidi ya kukiri udhaifu kwa upande wetu. Hili limepita japo linaumiza na haliwezi kufutika katika mioyo yetu, lakini muhimu ni kuganga yajayo. Tusipoteze focus, mbele yetu tuna mechi nyingi za kupigania malengo yetu. Tumepoteza mechi moja, bado tuna mechi nyingine mbele za kupigana ama za kupigania malengo yetu. Master Gamondi aitoa tahadhari mapema sana. Aha, na jinsi hivyo ndo mambo jinsi alivyokuwa bwana. Kufikia hapo mimi nasema sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Baadaye tena nitakusogezea habari nyingine za michezo na burudani. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana, ukiniita Ali Swalehe pia utakuwa hujakosea. Asante na kwa heri.